Biblia imeandikwa. Faida ya bandari, oja watu watuambie faida ya bandari. Faida ya bandari ni kuitumia. Kadiri unavyoitumia ndivyo unavyopatwa. Tunakwenda kulima bonde la mto Ngono. Hapo ndipo nitamuomba DC aje na mgambo awakamate. Wakati wa kuandikisha kura, nataka kila binadamu anayepumua ajiandikishe. Na wakati wa kupiga kura, nataka kila mtu apige. Mimi nataka kitongoji cha kwanza Tanzania kitoke wilaya ya Muleba, kura za rais. Kijiji cha kwanza Tanzania wilaya ya Muleba. Wilaya ya kwanza Tanzania ya Muleba. Mkoa wa kwanza Tanzania ni mkoa wa Kagera. Mimi ndio mwenyekiti wa wabunge wote. Ameniambia maneno mazito. Ai MWIJAGE binkota bikora gambwe ngambeta. Kanda gamba bati ya gamba nyina. Swala la bandari. Swala la bandari. Hakuna mama yeyote duniani ambaye mwanae anaweza kamuomba samaki yeye akampa nyoka. Haipo. Soma Biblia, imeandikwa. Faida ya bandari, oja watu watuambie faida ya bandari. Faida ya bandari ni kuitumia. Kadiri unavyoitumia ndivyo unavyopatwa. Unapata zaidi. Bandari haijauzwa. Bandari itaongeza mapato ndiyo. Kwa hiyo hayo hayana tatizo. Wale wote wanaozungumza hawajui uchumi, wanazungumza vifungu. Hakuna mtu anayetaka vifungu. Tunataka uchumi. Namba za uchumi zinaonekana. Kwa hiyo nyie mumsikilize mama. Mtoto akibebwa mgongoni na mama yake, mtoto ukifanya hivi sana achama, mama akiachama unapokea, unakula. Kwa hiyo swala la bandari halina tatizo. Bandari haiuzwi, lakini wataalamu wanakuambia kadiri meli zitakavyokuja nyingi ndivyo tutakavyopata. Wamejenga treni inayokwenda kasi, itakapokuja maziwa ninayowaambia yatasafirishwa kwa treni iendayo kasi. Lakini mizigo ukiwa na bandari haitumiki. Mimi nina bandari Kyamkwikwi, ilikuja meli moja Kararias teka ijagandijo, na kila meli ikifika napata mapato kwa ajili ya izigo kijiji kile. Sasa tunataka meli zije nyingi, kama ilivyo Kyamkwikwi ndivyo ilivyo Dar es Salaam. Nyie niwaambie ni Wakristo wa Katoliki, nyie juzi mmepata mapadri 11, magari yao hayajashuka. Meli iko Dar es Salaam nje hayajashuka. Mpaka imebidi mimi kwenda kujieleza kwa maparoko kwamba mimi nimesimamia magari yanakuja. Ya Kamachumu bahati nzuri moja imeingia leo. Wameificha. Kaibagi serikali na bigamba. Moja wameificha, kuna nyingine wanasema meli inashuka leo. Na nimeshaongea na watu wa bandari, nimewaambia kama hamwezi naongea na waziri, ndio itakuja. Mbona hivyo kituku bienda? Faida ya mwananchi kwa bandari, mzigo wako ufike haraka kwa bei nafuu, nikio kiawe. Alafu bandari Mheshimiwa Rais anaitumia kukusanya mapato. Basi taliyo kindi ngubagiguza bagiguza barakishutura bagitwara. Lakini nyie tumewapa fursa, mugambe kio mulikwenda. Wakati wa kuandikisha kura, nataka kila binadamu anayepumua ajiandikishe. Na wakati wa kupiga kura, nataka kila mtu apige. Mimi nataka kitongoji cha kwanza Tanzania kitoke wilaya ya Muleba, kura za rais. Kijiji cha kwanza Tanzania wilaya ya Muleba. Wilaya ya kwanza Tanzania ya Muleba. Mkoa wa kwanza Tanzania ni mkoa wa Kagera. Mimi ndio mwenyekiti wa wabunge wote. Kagera oye! Oshakashagia bagira kuwe abagire noa ni Samia. Muleba oye! Swala la rais hatuna mjadala. Wabunge tunafanya nini? Tunaiomba serikali na Mheshimiwa Rais amemwelekeza Bashe, waziri wa kilimo, tunakwenda kulima bonde la mto Ngono. Hapo ndipo nitamuomba DC aje na mgambo awakamate. Kitakachofanyika kwenye hekta 11,000 zinazoanzia Muleba kuteremka, Serikali itaweka majaruba ya kisasa na mifereji mizuri. Utagawiwa eka 5, eka 10. Watakupa mbolea, watakupa mbegu. Ukivuna watakuletea mtu wa kununua, anaitwa off-taker, ebyo bya ukulima, ambaye hata kwenda. Nawaambia, nitamuomba mkuu wa wilaya awakamate kwa mgambo. Tutengeneze chakula, na ndiyo namna ya kuondoa umaskini wetu. Kwa hiyo kabla ya hayo, endelea kuzalisha. Lakini jambo jingine tunapambana leo, tunapambana serikali ituletee mitamba ya ng'ombe enyane zirungi. Wataanza na malisho. Tumeshakubaliana tutawaletea malisho ambayo ng'ombe analishwa ananenepa, yanaitwa Napier 20. Mtayaona, haina shida. Mjasiriamali mkubwa yuko Kabirizi kwenu hapa. Yale majani yakija tutakuja kuwapa nyie. Serikali itampa ng'ombe, yeye atakupa ng'ombe wewe, yeye atakuwa mdhamana, utatoa maziwa hapa shamba Buganguzi. Tutaweka vituo vya kukusanya maziwa kwenda kwenye kiwanda cha maziwa cha Kahama Fresh, hivyo bila kulema. Na huyo ng'ombe kwa sababu ana nyasi atatoa mbolea, hiyo migomba yako mitatu minne utaboresha. Tunakwenda kisasa. Muleba oye! Nibyo tubare tuinabyo Dodoma.